Tusalie kwenye hiyo wadi ya Ebola na ni kwamba mpango tata wa Rais William Ruto kwa ushirikiano na serikali ya Marekani wa kuanzisha kituo cha karantini na matibabu ya Ebola nchini Kenya sasa umekwama baada ya Mahakama Kuu hii leo kusitisha utekelezaji wake.
Na uamuzi huo unajiri huku madaktari kote nchini wakisisitiza upya msimamo uliotolewa jana na muungano wa madaktari KMPDU uliopinga vikali mpango huo, akisema kwamba Kenya haina uwezo wa kukabiliana na mlipuko wa Ebola.
Ifuatayo ni taarifa yake Ashley Atieno ambayo imesomwa na nani?
Lofty Matambo Mrima.
Number one priority.
Kilichoanza kama mazungumzo ya siri katika ngazi za juu serikalini sasa kimegeuka kuwa mjadala mkubwa wa kitaifa, ukiwavutia wakereketwa mahakamani, madaktari, mawakili pamoja na wananchi wenye wasiwasi mkubwa. Kiini cha mjadala huo ni madai ya makubaliano kati ya Kenya na Marekani ya kuanzishwa kwa kituo cha karantini na matibabu ya Ebola nchini kwa ajili ya raia wa kigeni walioathiriwa na virusi hivyo hatari. Na sasa upinzani dhidi ya mpango huo unaendelea kuongezeka kwa kasi.
Installation of the treatment center here in Kenya will create the perception to all affected persons in the region that Kenya is a haven for the afflicted, and we may have an influx of illegal border crossings of people coming for treatment here in Kenya.
Madaktari sasa wanasisitiza tena msimamo uliotolewa jana na muungano wao wa KMPDU, wakisema serikali haikuwashirikisha katika maamuzi hayo. Serikali za kaunti, hospitali binafsi na wasimamizi wa vituo vya afya pia wanadai kuachwa nje ya mazungumzo hayo licha ya uzito wa athari zake kwa afya ya umma.
Any conversation around importing the disease, there has to be a structure whereby the Kenyans are protected. You cannot just say that there's an aid, we have the stakeholders, and the stakeholder aspect of it is to protect the Americans while exposing the Kenyans.
Tangu Ebola igunduliwe mwaka 1976, Kenya haijawahi kurekodi maambukizi yaliyothibitishwa. Lakini sasa madaktari wanaonya kwamba kuwaleta nchini watu walioathirika au walioambukizwa kunaweza kubadilisha hali hiyo kabisa.
The outbreak did not happen yesterday, but all of a sudden, now we are ready to treat Americans, and yet our public health system is not even ready for an outbreak that is in our neighbor's house. And yet we are here very proud of a specialized center that will treat only Americans.
Na huku shinikizo likiongezeka, suala hilo sasa limeingia rasmi mahakamani. Katika uamuzi mkubwa uliotolewa leo baada ya kesi kuwasilishwa na Katiba Institute, Mahakama Kuu ilisimamisha kwa muda mpango wowote wa kuanzisha au kuendesha kituo cha karantini, kutenga au kutibu Ebola nchini Kenya chini ya makubaliano yoyote na Marekani au taifa jingine lile la kigeni. Mahakama hiyo pia imeizuia serikali kuwaingiza au kuwawezesha watu walioathiriwa au walioambukizwa Ebola kuingia nchini hadi kesi hiyo itakaposikilizwa mnamo Juni tarehe 2. Lakini wataalamu wa sheria sasa wanasema huenda mpango huo ukabatilishwa kabisa iwapo utabainika kwamba ulikiuka matakwa ya katiba kuhusu ushirikishwaji wa umma. Na kwa wahudumu wengi wa afya, kumbukumbu za janga la COVID-19 bado ni nzito. Madaktari wanasema Kenya ilipoteza wahudumu wengi waliokuwa mstari wa mbele wakati wa janga hilo, hali ambayo wanasema inapaswa kuwa onyo dhidi ya kujiingiza katika hatari nyingine kubwa ya kiafya.